Mapungufu yapo ambayo yanajirudia. Kwa sababu ukiangalia mfano kama mwaka jana tulikosa ubingwa kwa pointi 1, si ndio hivyo? Umeona? Mwaka huu kama ikitokea tumekosa ubingwa itakuwa ni pointi ngapi?
Mbili.
Pointi 2. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo yapo ambayo inabidi yafanyiwe nini? Yafanyiwe kazi na marekebisho.
Mapungufu gani huyo mchungaji?
Kwa sababu ukiangalia sana hao wenzetu walituambia kwamba tutachukua ubingwa back to back miaka mingapi?
Mara 10 alisema Haji Sunday Manara.
Mara 10 mfululizo. Si umeelewa?
Ndio.
Na ukiangalia mpaka sasa hivi wamechukua back to back mara
Mara 5, mara 4 na wanaenda ya 5 mchungaji.
Kila taarifa usiipuuze.
Kila
Taarifa usiipuuze. Yaani kila taarifa unayopewa usipende kuipuuza.
unamaanisha nini?
Kwamba unaambiwa taarifa afu unapuuza, hiyo ni mbaya. Kila taarifa unayopewa itendee, ifanyie kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu wao wamesemeje? Tutachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Si umeelewa? Na tutawafunga back to back mara 10. Wametufunga mara 6. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa kuna vitu inabidi sisi tuvifanyie kazi kama wana Simba.
Sawa sawa.
Tukiendelea kufumbia macho tutazidi kuharibikiwa zaidi. Sindano inawezekana ikawa ni chungu sana, lakini sindano mwisho wa siku inakuponyesha.
Inakuponyesha.
Kuna mtu anapenda kutumia vidonge, vidonge vinachukua mzunguko mrefu, lakini sindano ni pap pap, ushapona.
Lakini sindano umepona.
Sio ndio mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo bana, sisi sasa hivi tunahitaji tupate sindano ya haraka ili tuweze kupona haraka, kwa sababu haya mambo tunapambania timu, tunatumia nguvu kubwa.
Ili mpone haraka.
Kwa nini mambo yanajirejea yale yale?
Mchungaji, unataka kitu gani kifanyike ndani ya Simba?
Kwa tunakoelekea sasa hivi tuweze kusema, lakini tunakoelekea tunatakiwa tufanye marekebisho makubwa sana.
Kama yapi?
Ni marekebisho hasa kwenye timu yetu, si umeelewa? Timu yetu na viongozi wafanye marekebisho makubwa ambayo atatutoa hapa tulipo twende katika hatua nyingine.
Marekebisho unayozungumzia hapa mchungaji ni kama kusajili ama mnataka kubadilisha muundo mzima wa uongozi?
Vyote hivi vinawezekana. Vyote hivi vinawezekana.
Na uongozi tena.
Mfano, usikilize kueleze, usikilize hii sehemu ya inabidi uwe na makini sana.
Ya muhimu hiyo.
Unajua juzi mimi nimeangalia kitu kikubwa sana, alafu watu wote watakuwa labda wanaona tofauti. Nimeangalia aina ya viongozi ambao waliingia pale KMC. Sikiliza kwa makini hiyo.
Kwenye mechi ya Yanga.
Hiyo inahitaji utulivu.
Kwenye mechi ya Yanga.
Inahitaji utulivu.
Ndio.
Nikaangalia ile cabinet iliyokaa pale ya watendaji wa Yanga Afrika. Wanaitwa nini?
Watendaji.
Watendaji wa Yanga Afrika. Yaani hao ndio watendaji wa Yanga Afrika.
Kamati hiyo.
Kamati ile. Mimi kamati yenyewe ile imeweza kurudi nyuma kwanza kwa kamati ile.
Wewe ulivyoiona tu.
Sasa pale nimemwona Ngai.
Hatari wewe mtu.
Gari kwanza anayotumia. Nimemwona Tarimba.
Abbas Tarimba.
Si umeelewa?
Ndio.
Nimemwona nani Mavunde.
Anthony Mavunde.
Nimemwona makamu wa rais. Nimemwona rais mwenyewe. Alafu nikamkuta sasa Bigi mwenyewe. Wewe unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Wale wameenda pale ili wakabidhiwe nini? Ubingwa. Bahati mbaya Simba akashinda kwa sababu walijua Simba hatashinda. Wakaondoka zao na magari yao kifahari.
Kimya.
Kwa hiyo kesho tena wanaongozana tena. Wanaenda tena pale.
Kisamu.
Wale mabwana cabinet ile ukiangalia. Bwana labda sijui labda ile cabinet ukiangalia ni cabinet ambayo iko kimkakati sana.
Unamaanisha
Umeelewa? Ni cabinet ambayo unaona iko kimkakati kwa kuhitaji kitu.
wana jambo lao.
Sasa hao watu hii cabinet imetembea miaka 5.
Dadadadeki.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa timu iwe mbovu, timu iwe nzuri, lazima ishinde.
Kwa sababu
Na hakuna kipindi ambacho Yanga wana timu mbovu kama hii.
msimu huu
Lakini sasa wanashindeje?
kama mmeshindwa kuwafunga.
Ngoja sasa wanashindeje? Wanapataje ubingwa? Na kurudisha sasa nyuma sasa. Umeona mechi ambayo Simba amepata goli la kusawazisha akiwa Zanzibar, ligi kuu. Goli amepata goli.
Na kuongoza.
Huyu kipa anatoka anaenda kumgasi nani? Lazima upande wa pembeni. Na lazima anakubali kwamba sio goli. Simba anapotea hapo. Ndio kupotea kwenyewe.
Ndio.
Kupotea kunaanzia mbali ili uje kwenye hitimisho.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Yule bwana anamshawishi yule linesman. Linesman anakataa goli halali. Imeisha hiyo. Simba kaacha pointi ngapi? Pointi 2.
Kaondoka na sare.
Wanaondoka na sare. Watu wanaondoka hivyo.
Ndio.
Imeenda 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 Meja Isamuhyo.
Mnaongoza 2 dakika 10
Tunaongoza 2 dakika 10. Jamaa amekuja amechomoa zo.
zote.
Simba anaacha pointi hiyo.
Mbili tena mnaangusha.
Simba anakutana na Azam.
Kabisa.
Mtu anakuambia kabisa hivi, sitaki penalty hapa. Sitaki penalty. Yaani anakuambia live kabisa, macho yake anakuambia sitaki penalty hapa.
Nani alisema?
Simba. Yaani chama mechi ya Azam na Simba ya ligi kuu ile duru ya kwanza, Simba anakosa point 3.
Wenzako wale cabinet ile inatumia udhaifu wa mechi mbili tu, wamemaliza kazi. Wewe shinda unavyoshinda. Ndio hiyo unayoiona sasa hivi.
Mbili tu.
Mechi mbili tu. Hii ndio maana sasa tunavyohangaika sasa hivi. Hata ushinde zote huwezi kumfikia. Umeona mahesabu hayo?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate cabinet kama wenzetu walionayo. Hiyo kidogo watu wataniona tofauti.
Mpate viongozi kama wa Yanga.
Tupate ile cabinet ya watendaji.
Viongozi sasa.
Bora watendaji ambao wao wakikaa sehemu wanaweza kukupa kitu.
Ndio. Kwanza wanatisha.
Bwana, hiyo tiki unataka uwe na akili sana lakini huwezi kunielewa. Yanga ya mwaka huu ni Yanga mbovu mno. Lakini aina ya utendaji walionayo wanachukua tena, wanataka kuchukua tena ubingwa.
Na hiyo cabinet ipo.
Ipo.
Kwa maana hiyo bingwa tayari.
Si mkaiona juzi pale uwanjani? Imekaa mle.
Kashtuka.
Kwanza magari wewe kuja nayo. Hakuna gari la milioni 100 unajua. Hawa watendaji nao kuambia mimi.
Hao watendaji tu.
Kwanza wanaringa. Umeona bwana, kwanza wanaringa, kwanza wanajisikia. Na wanajua wanachofanya.
Na wana hela.
Bwana, si unanielewa eneo hilo?
Lakini si mna magari, mna mna.
Sasa.